Kwa haya mapigano nilikuwa namuona Tyson pamoja na Undertaker wakiwa ulingoni, na nilitamani sana kuona Tina anapigwa konde moja matata ama gumi moja zito litakalosambaratisha magego na kuacha mdomoni kuna uchochoro mweusi. Muda huo Kelvin nadhani anastahili kupigwa hili kofi kutokana na kauli yake ambayo kaiongea. Amekuwa na wivu mzito unaozalisha mawazo hasi kwa Loveness juu ya kupambana kwa ajili ya familia. Na kama Kelvin bado akili hazijamkaa sawa kwa head, huenda kwa kuteseka huku na kukosa kazi, basi hana muda mwingine wa kuupoteza kuweza kuihangaikia kampuni zaidi ya huu alionao. Sijui ndio amekata tamaa moja kwa moja au vipi. Ila mbona kama Dennis anashirikiana na mtu fulani katika harakati za utapeli wa kampuni? Anashirikiana na nani huyo? Inawezekana Dennis anashirikiana na John katika mkakati huu wa utapeli. Napata hisia mbovu sana. Nikinukuu sentensi iliyosikika kipindi anazungumza na simu hapa sebuleni, anasema hivi: ni wakati sahihi wa kazi unaotakiwa kuanza, na baadaye ndipo kumbukumbu zinamjia kuwa imekuwaje kumsahau Latifa. Nyie wenzangu, mnahisi Dennis anashirikiana na nani katika harakati za utapeli wa kampuni au ni John? But sidhani kama ndoa ya Kelvin na Loveness itadumu kwa haya makofi. Uwi, na kama ipo basi Kelvin jiandae, Loveness anadunga makofi, mdundiko ni mbaya mbovu. Hebu wanakamati tuliweke hili akilini. Loveness akipiga kwa Kelvin tunamfuata then tunamfinya na vijiko. I think unaona kama series haikai kwa high design kama inataka kupepea hivi, si ndio eh? Well, hebu tega sikio lako ni kunoa ubongo kwa kina ili walau kujua kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja. Kwanza tuanze na ndondi za Tina na Latifa. Actually Latifa ameshatambua kuwa Tina mimba imeharibika, hivyo kambi ni lake kwa sasa, na kwa kuwa mipango ya utapeli walishaiweka sawa na ni muda sahihi sasa wa kuweza kukinukisha. Wakiwa hapo ofisini, huenda hali ya hewa ikawa tofauti kidogo kwa upande wa Tina kubaki ofisini akiwa analia huku akishuhudia udhalimu ambao Dennis amemtendea na kumtupa kama panya ambaye kafia kwenye miguu ya paka, na kurejea nyumbani kwa mzee Gamba akiwa analia huku akidemadema kama kambuzi ambako kamedungwa mshale kwenye kiuno. Halafu kwa dharau Latifa atamwacha Tina na kiwewe cha kumwambia lione kwanza, jitu lenyewe halina mimba, imeharibika na mme wangu hapendi kukaa na watu wa ovyo, wagumba gumba kama wewe hivi utajiju. Patamu hapo. Hakika muda wa mzee Gamba kubweka kama kaumba wow, umefika. Na nimejipa swali, kipindi familia ya Mama Kendi inapata kufungua kinywa, si ndio? Kelvin hakuwepo pale mezani. Je, alikuwa wapi? Kwamba ameamka mapema na kwenda kutafuta kazi, na Loveness anaonekana hana amani, maskini ya Mungu, akiwaza alimdunga Kelvin kofi moja matata, kofi linaitwa sugunyo, ni nzito, haijawahi kutokea. Haya sasa, Kelvin hana kazi na mpaka akapate kazi ya kupata pesa itakayoilisha familia. Kazi za Loveness sizingeweza kuilisha familia kwa muda huo. Kibaya zaidi, Kendi anasema oh, mimi kuuza matunda siwezi, naogopa mikono itaota miiba na magaga. Sasa nani ataihudumia familia kwa muda huu? Shame on you. Hebu jitazame Kendi, amka kafanye kazi. Probably ninapata hisia tofauti kidogo za Kelvin kumwita Latifa wazungumze juu ya kuipata kampuni kwa kumpigia simu ama kwa namna iwayo yeyote ile, but inaweza isiwe hivyo. La kwa nini Kendi anataka kumlipua mama yake kwa pressure nzito? Ni bora aseme ukweli ili tusijehudhuria mazishi ya mama Kelvin jamani. Huku kulia kwa Kendi sipati picha ndiyo kuwe kwa mama yake punde baada ya kuzipata taarifa kwamba mwanaye ni mwathirika. Hakika tutaumia mno na mama atapigwa na kitu kizito. Before tusonge kusonga, yafuatayo nilikujuza na unapaswa kukumbusha ili kujipatia ufahamu zaidi kwenye ubongo. Moja, Latifa kuambiwa kuwa Tina hana mimba kutoka kwa Dennis, na kabla ya ndondi kuweza kuibuka pale ndani, I mean pale ofisini, kila kitu kipo wazi. Tina utajiju mpaka kope zichomoke kwa macho. Pili, mzee Gamba akaujua ukweli japo hakukuwa na scene yeyote ambayo ilionyesha kwamba Tina ametoka kwenda kumwambia mzee kwamba kuna ABC, but kwa jinsi ambavyo imeonyesha, naamini kwa staili ya tukio, jinsi ambavyo Tina alifika na hali ya tukio jinsi ilivyo, nadhani mzee Gamba amepata majibu. Huenda wazo lake ni kuwa Tina hana uwezo wa kunasa mimba kwa haraka, si ndio? Wakati mwanaye amekumbwa na jambo zito, Hawezi kushika mimba daima. Je, wewe unayejiandaa kutoa mimba hiyo, una uhakika kwamba utanasa mimba nyingine tena au utaendelea kuwa na kizazi daima? Hebu acha hiyo tabia mara moja. But nitoe ushauri kidogo. Mwandishi wa hii series anapaswa kusogeza hisia kwa mashabiki. Kuna namna matukio muhimu yanapoteza uhondo kwa kukawia kutokea. Kwa mfano, Kelvin kutokurudisha hisia zake za kuifuatilia kampuni na kujikita katika kutafuta kazi ambazo zitailisha familia sio jambo baya, lakini linatukosesha majibu kwamba Kelvin ameshaacha kufuatilia kampuni moja kwa moja ama imekuwaje, kwa sababu ni long time, ni muda mrefu. Yes, tumelingoja kwa uchu sana na ni kwa muda mrefu sana. Sasa mchora hadithi, hebu nogesha kidogo. Kunogi watu tunataka kuona ndoa bana. Kelvin na Loveness wapate mapacha. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo wako ili uweze kuelewa zaidi. Na sasa tusonge mbele. Nimefurahi sana kuziona ndondi za Tina na Latifa, halafu Dennis anajifanya kuchungulia. Je, kupoje huku, mbona ndondi zinaiva? Nilitamani kuona Tina anadungwa gumi moja zito, meno yote yanyofoke, abaki na magego, mdomoni kubaki kiza. Ila kama kweli Kelvin anampenda Loveness, anapaswa kukaa na kumsikiliza Loveness. Kusudi lake sio baya, hakika ni zuri, ila hii hoja ya Kelvin kusema mambo yakiwa magumu Loveness anaweza kujiuza mwili wake, hebu liweki kwenye hadi ama lihifadhi akilini, huenda hapo mbele litakusaidia. Kama kipindi cha uchumba wanagombana hivi, sijui wakioana ni nani atakayelala na flampeni kwenye godoro. Kendi amelia kwa huzuni sana, imenichoma moyoni. Najua kama umewahi kukutana na majanga kama haya ya Kendi au kumwona mtu aliyeathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, utakuwa unaelewa situation ama hali ambazo huwa wanapitia. Sasa Kendi afanyeje? Kabla niondoke, naomba nikuache na brain assignment, yani tafakari kwenye ubongo. Ni nani anayeshirikiana na Dennis katika harakati za utapeli wa kampuni? Na pia kitendo cha Loveness kumdunga Kelvin kofi ni sahihi kutokana na situation au kakosea? Na huu usiri wa Kendi kwa upande wako, yupo sahihi kukaa kimya kwa kiasi hiko kwa mlengo wa kupunguza ukakasi wa mawazo na maisha, au aseme ukweli ili waumie kiishe? Halafu nilinukuu sentensi ya Latifa alipokuwa anaongea na mama yake, aliulizwa kuhusu kazi inaenda sawa, akasema ndio. Je, kazi hiyo ni ipi? Hapa kuna kitu. Sijui kama unakumbuka mazungumzo hayo. Well, drop comment yako. Wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.